Semeni barabara. Barabara ya Mikocheni na Chemchemi. Kama uliyafanya yale bila kuwa mbunge, kwa nini ukiwa mbunge tunapiga simu moja tu kwa waziri anakuja tunamalizia? Lakini cha kwanza naomba zile fedha bilioni 1 milioni 127 unitangulizie kwanza ili tufute machozi na hao watu wanalia na barabara. Na mimi kama msemaji wao tunaomba barabara. Lakini barabara itaambatana na skimu ya umwagiliaji. Arusha chini tunategemea kilimo na mifugo. Kwenye ripoti yangu nitakuandikia, nimependa kupata skimu ya umwagiliaji, lakini natamani kupata bwawa la umwagiliaji kwa ajili ya kuondoa migogoro ya wakulima na wafugaji. Eneo hilo tuchimbe kisima tuweze kuweka bwawa. Mimi naamini pamoja na marafiki zako, marafiki zangu na serikali na wadau tulionao kama TPC tunakwenda kufanikiwa. Na nikunong'oneze tu, TPC wameanza kukubali. Sikiliza, TPC wameanza kufanya nini? Yes, TPC wana jambo la kutaka kufanya na sisi, na mimi kazi yangu ni kwenda kusimamia ama kushawishi. Mheshimiwa Mwenyekiti, mambo mengine ambayo unayaweza ni swala la kawaida. Tunahitaji kule chini na sisi tupate nyama choma, tufanye biashara. Tunahitaji ule mnada ufanye kazi, na unahitaji si zaidi ya shilingi milioni 20 kufanya usafi, na hapo ndio kwenye mifugo mingi kuliko mahali pengine katika halmashauri ya Moshi. Kwa nini na sisi tusiuze mifugo? Kwa nini na sisi tusiuze nyama? Swala la masoko ya mahindi, masoko ya mboga mboga ni jambo ambalo litakuwa limetengwa na nakwenda kushirikiana na wananchi tutenge eneo kwa ajili ya soko. Sitakubali mwananchi wangu aanze kwenda kila siku nenda sijui Mbuyuni. Tunataka watu wa Mbuyuni wa siku moja waje kwetu na sisi tuweze kuwauzia ili angalau na wenyewe tupate mapato. Mheshimiwa Mwenyekiti, tuna fedha ambazo tulitenga mwaka juzi, mwaka huu naenda kuzipalilia. Tuna fedha milioni kama 20 za ninajaribu kuwaomba na kuwashukuru. Ninashukuru, naomba. Tafsiri ya kushukuru ni kuomba. Kwamba kwanza ninawashukuru kwa sababu ya mshikamano ambao tumeonyesha ndani ya chama. Na mimi tafsiri yangu nilionayo, haijalishi nani hakunipa kura, ilikuwa ni uhuru wake. Wale mlionipa kura kwanza hata siwajui, bali ninachoweza kusema wote, kwa sababu sijui aliyenipa ni upi na yule ambaye hakunipa ni upi. Mimi nawatafsiri ni kwamba wote mlinipa kura na ndio zimeniwezesha leo nikawa mahali nilipo. Waheshimiwa wajumbe, maendeleo ya aina yote ni mchakato, na mchakato ni kuungana pamoja. Mimi niwaombe tushirikiane ili tuweze kuleta maendeleo. Hakuna mgombea diwani peke yake anaweza kuleta maendeleo. Anaweza akawa tu ni dira ama angeweza kuwa kama messenger ya kutuma kati ya ofisi moja na nyingine. Yeye ni kiunganishi kati ya wananchi na halmashauri. Kwa hiyo mnapokwenda kunituma, ninaomba kwanza ushirikiano, na ushirikiano wa kwanza kura za kutosha zikajae tarehe 28, 29 ya mwezi wa 10, Mungu akitujalia. CCM oyee! Hili jambo la pili ambalo natamani basi angalau tungeweza kusaidiana, tungeweza kushirikiana ni kuwakumbusha, ukiona una kinyongo hujui kesho yako, utakuwa unakosea. Ngoja nakukumbushe kitu kimoja, watu ni wale wale, sawa sawa. Hakuna adui wa kudumu wala rafiki wa kudumu kwenye siasa. Wewe uliyekuwa adui jana kisiasa, kesho utakuwa rafiki. Kwa hiyo niombe tushirikiane, hatuna sababu ya kununiana kwa sababu hujui atakayekuokota kesho.